Tunayo furaha kubwa kuwakaribisha hapa Jamii Forums tena, na ikiwa ni mwaka wa tatu mfululizo katika awamu ya Stories of Change, na tunawashukuru kwanza wanahabari kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika safari hii, na msimu huu ambao ni msimu wa tatu ni msimu ambapo tungependa kuwahakikishia kwamba shindano linaendelea kuwa bora zaidi kuliko awali. Lakini ningependa kusema sisi kama asasi ya kiraia JAMII Forums tumepewa usajili kwa ajili ya kufanya uchechemuzi katika mawanda ya uwajibikaji, utawala bora, haki za kidijitali na demokrasia, na tunasimamia jukwaa la Jamii Forums ambalo linafikia watu takriban milioni 3 kwa siku. Na sababu ya kuja na shindano hili ni kwa sababu Jamii Forums kama mdau wa habari na uhuru wa kujieleza, tulibaini kwamba mitandao inahitaji maudhui na inahitaji maudhui yenye tija. Wananchi wamekuwa wakizalisha maudhui mengi tu mtandaoni, lakini kadiri siku zinavyokwenda tumeona ongezeko la takriban watu milioni 3 kila mwaka mtandaoni, na watu wote hawa wanaoingia mtandaoni wanaingia ili waweze kupata maudhui, na watu hawa pia ni wazalisha maudhui. Sasa tunataka tuwape tuzo wananchi wanaofanya jitihada za kuzalisha maudhui yenye tija. Na shindano hili limeanza mwaka 2021, na tangu limeanza mwaka 2021 mara ya kwanza tulianza tukiwa tuna mdau mmoja ambapo alikuwa ni DW Academy, na awamu ya pili mwaka jana tulikuwa na wadau kadhaa, tulikuwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na tulikuwa na UTPC, na pamoja na wadau hawa tuliweza kufanikiwa kupata makala kadhaa. Kwa mfano, kwa mwaka 2021 shindano hili la Stories of Change lilikuwa na wananchi 1509 walioshiriki. Katika wananchi 1500 walioshiriki waliandika machapisho 1536, lakini machapisho 936 ndiyo yaliweza kupita, na walipatikana washindi watano ambao walikabidhiwa zawadi zao hapa jijini Dar es Salaam. Shindano la pili ambalo lilizinduliwa mwaka jana mwezi wa 9, mwaka huu tumefanya mapema ili kuweza kutoa nafasi pana kwa wananchi. Lilianza mwezi wa 9 mwaka jana 2022, na wananchi 1820 waliongezeka kwa takriban wananchi 300 na walishiriki katika kuandika jumla ya machapisho 2073. Katika machapisho 2073, machapisho 1462 yalipitishwa kuingia kwenye ushindani. Mwaka huo wananchi bora 10 walikabidhiwa zawadi zao, na jumla tulikuwa na washindi 20, wengine walipewa zawadi ndogo ndogo, lakini shindano lilifanyika, utoaji wa tuzo ulifanyika mwezi Novemba mwaka 2022, na mgeni rasmi alikuwa Waziri wa Habari ndugu au Mheshimiwa Nape Moses Nnauye. Na wakati huo huo ndo tulizindua jukwaa la Stories of Change. Tulizindua Jamii Check ambalo ni jukwaa la kwanza Afrika linalojumuisha wananchi katika kuthibitisha maudhui mtandaoni. Na miongoni mwa maudhui ambayo yamekuwa yakichapishwa kwa miaka yote miwili yamechukuliwa hatua na serikali, na baadhi ya taasisi za serikali zimeahidi mengine kuendelea kuyachukulia hatua kwa sababu wananchi walikuwa wanapendekeza mabadiliko kadhaa ili yafanywe na serikali yao kuleta uwajibikaji. Sasa mwaka huu shindano la tatu, baada ya kutokea mafanikio kadhaa mwaka 2021 2022, tumekuja kivingine zaidi na kwa ubora zaidi, ambapo Jamii Forums imeweka pembeni takriban shilingi milioni 20 kwa ajili ya wananchi kuzishindania kuweza kuzinyakua, na shindano litaenda kwa muda wa siku 90 kuanzia tarehe 1 mwezi Mei, siku ya Mei Mosi. Tumeamua tulitangaze mapema, tusitangaze siku hiyo na kuanza, na jukwaa limeshatengenezwa, wananchi wakitembelea Jamii Forums wataliona. Lengo likiwa ni kuwapa wananchi uwanja mpana kuandaa maudhui yao ili tarehe 1 mwezi Mei waweze kuanza kuyachapisha. Tunachokitaka mwaka huu ni kulenga sehemu mbili kuu: uwajibikaji na utawala bora. Kwa wananchi wenye uwezo wa kuandika maudhui eneo hili tunawakaribisha sana. Sasa msimu huu tuna wadau, tuna Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino kutoka Mwanza, St. Augustine, wengi wanaifahamu, ni wadau wetu kwa mwaka huu, na tumewachukua au tumeshirikiana nao rasmi kutokana na kwamba Tunahitaji watafiti, tunahitaji wanaojenga elimu kwa wanahabari kuwa na uelewa mpana wa wananchi wanapokuwa wakiandika maudhui yao mtandaoni, lakini pia kwenye kuboresha sekta hii ya habari kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Lakini pia tunashirikiana na UTPC ambao ni wadau wetu tangu mwaka jana. Klabu hizi ya waandishi wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari nchini wamekuwa wadau wetu, na kama mtakumbuka tumesaini nao mkataba wa kuendelea kushirikiana katika kuwanoa wanahabari katika kuandika habari na makala zenye kuchochea mabadiliko anuwai hapa nchini, hasa katika kuandika habari za kuibua masuala ya wananchi zaidi. Na UTPC kama mdau wetu tunatarajia kuwa na pia mashirikiano katika kuandika habari za uchunguzi. Na vigezo vya kushiriki shindano la mwaka huu havitofautiani na vilivyopita. Moja, mwananchi anatakiwa kutayarisha andiko ambalo litakuwa linalenga maeneo haya mawili, utawala bora na uwajibikaji. Lakini pia mwaka huu tumepunguza idadi ya maneno. Tunaomba wananchi waandike maudhui ambayo yatakuwa na maneno kati ya 700 na 1000. Na kama mwananchi atataka kutumia picha au video, tunashauri sana azingatie kwenye kutaja chanzo kama hizo picha na video si zake mwenyewe, kuepusha kuonekana kwamba umeiba kazi za watu. Na mwisho katika vigezo tunahitaji machapisho ambayo yatakuwa ni halisia, mtu asije akafanya ubwakuzi, wengi wanasema plagiarism, ili kuhakikisha kwamba tunatenda haki kwa mshindi atakayepatikana. Na namna ya kushiriki kama nilivyosema ni kwamba maandishi yapelekwe katika jukwaa la Stories of Change kuanzia mwezi Mei tarehe mosi, na ni lazima yule anayetaka kushiriki basi awe ni mwanachama wa JAMII FORUMS. Usitumie kwa email kwamba naomba unichapishie, kwa sababu tunataka uingie pale uweke wewe mwenyewe, liwe ni andishi halisia la kwako, sio kwamba limechakachuliwa. Na kwa wale ambao hawajajisajili, ukitembelea mtandao wa JAMII FORUMS kuna sehemu utakuta imeandikwa register, ukibonyeza pale itakusaidia kuweza kujisajili. Lakini tunaruhusu mwananchi kuandika kwa jina makala yake kwa jina lolote, bila kuwa tunamlazimisha kwamba lazima ujiite jina halisia, lakini utambue kwamba utapokuwa mshindi utalazimika basi kufahamika ili uweze kupewa zawadi yako. Na washindi watapatikana kwa kufuata utaratibu kama wa awali, lakini mwaka huu tumeleta wataalamu wa masuala ya utawala bora hapa nchini ambapo watakuwa ni majaji watano, na kura zao majaji zitachukua 60% ya kura zote na 40% ni kura za wananchi kwenye mtandao wa JAMII FORUMS, wala sio Twitter au Instagram au kwingineko. Kwa hiyo ili kuweza kumpigia kura ambaye ameshiriki kwenye shindano hili, utalazimika kuingia kwenye mtandao wa JAMII FORUMS ili kuweza kupiga kura yako. Na kuhusu washindi kupewa taarifa, tumebaini mashindano mawili yaliyopita wananchi wanadanganywa na wataalamu wa kuchakachua vitu mtandaoni kwa kuambia kwamba mimi nimeshajua kwamba wewe ndio mshindi, lakini naomba kuwataarifu kwamba washindi watatangazwa rasmi kwenye akaunti rasmi za JAMII FORUMS zenye verified tick kwenye mitandao ya kijamii Twitter, Facebook, Instagram na Telegram, na si vinginevyo. Na hakuna afisa yetu ambaye atakupigia simu tu kukuambia kwamba umeshinda. Na kwa mantiki hiyo, ukipokea simu inayokuambia kwamba umekuwa mshindi, toa hela kiasi fulani, tambua kwamba huyo si mwakilishi wa JAMII FORUMS. Sisi kama JAMII FORUMS na wadau wetu UTPC na SAUT tunawakaribisha wananchi wote wa Tanzania wakiwepo wanahabari kuweza kuandika habari au makala ambazo zitakuwa zikilenga maeneo haya, lakini lazima wawe wana miaka 18 na kuendelea. Tunawashukuru sana na karibuni sana. Nitaanza na la pili kwanza kuhusiana na faragha, na ndio maana tumeeleza kwamba kwa wale ambao wanahitaji kutumia majina ya wanajiita majina ya kuigiza au vyovyote mtu anaweza kuyaita, wanakaribishwa, na tukasema lakini watalazimika kufahamika siku ya kutoa zawadi. Kwa mashindano mawili yaliyopita, kimsingi watu walishiriki kwa kutumia majina ya namna hiyo na hawakushiriki kwa majina yao ambayo yamezoeleka, walitengeneza majina maalum kwa ajili ya shindano. Na kitu hiki sisi kama JAMII FORUMS tunakiruhusu kwa sababu tunatambua unaweza ukawa na akaunti yako ambayo mara zote imekuwa ikishiriki kwenye kuibua masuala anuwai, na tunakuhamasisha ili usije ukajulikana, ni vizuri sana ukaanzisha akaunti maalum kwa ajili ya shindano hili. Lakini kwa wale ambao wanapenda kutumia majina yao halisi, kwa sababu kuna wengine anajua naweza nikaanzisha nisishinde, kwa hiyo ni vizuri akaanza na jina ambalo anila kificho, akalianzisha maalum kwa ajili ya shindano. Baada ya shindano akaona kwamba ameshinda, si jambo baya, kwa sababu lazima tutambue kwamba katika makala takriban 1100 ngapi huko, Washindi watakaopatikana mwaka huu tumeamua wawe watano tu, na hizi milioni 20 kwa ajili ya washindi hao watano tu. Na katika hao watano, siku umebahatika umeingia, basi kwa kweli akaunti yenyewe ni mpya na haina affiliation na akaunti ya zamani. Sidhani kama wengi watakuwa wana changamoto ya kuweza kufahamika kwamba hii ni akaunti yangu. Na mwisho wa siku tunatambua, na wanachama wa JAMII FORUMS wengi wanajitambua kwamba ukishafanya hivi uweze ukaanza kuengage kwa namna yoyote ambayo itaonyesha kwamba wewe ndiye fulani. Iwe ni maalum kwa ajili ya shindano, na tunakuhakikisha kwamba utakuwa salama kabisa. Na kuhusu swali la pili, kama nilivyosema, washindi ni watano na shilingi ni milioni 20. Tumeziacha hivyo makusudi kwa sababu mwaka jana tulipokuwa tunasema mshindi wa kwanza milioni 10, mwingine ngapi ngapi, tuligundua kwamba kulikuwa kuna makundi yanatengenezwa kwa ajili ya kutafuta ushindi wa kwanza, na unagundua kwamba ni makala ambayo labda tuseme imeandikwa na watu 12, na mwishoni wanapokuwa wakigawana zawadi kunakuwa na changamoto. Na tumefanya hivi mwaka huu na tumetoa muda mrefu sana, tumefanya kuanzia mwezi Mei ili kuweza kutoa muda wa kujitayarisha, kuwajua washindi kwa karibu, kuweza kujua wale ambao wanataka pia faragha zao zilindwe, wanatakaje. Tayari nchi hii na sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi za watu, ambapo JAMII FORUMS ni mdau wa uanzishwaji wa sheria hii. Kwa hiyo tuna mengi ambayo tunajaribu kuyazingatia mwaka huu, na tunatarajia mwaka huu mgeni rasmi atakuwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.